Sisi kama chama, kwa kuwa kinachotekelezwa na serikali ni cha ilani ya uchaguzi, then hatuna mashaka nayo. Mfano mdogo hapa, sababu yako maneno mengi kidogo. Kwa mfano, ilani ya uchaguzi hii ukurasa wa 3 ya mwaka 2015 inasema hivi: katika tutakapounda serikali tutahakikisha serikali inaimarisha ukusanyaji wa mapato kwa kuongeza vyanzo vipya vya mapato na kupanua wigo wa walipa kodi ili kuongeza uwezo wa serikali wa kugharimia huduma za kijamii na kiuchumi. Sasa mkiangalia mfano hatua ambazo alikuwa amechukua rais pale bandarini na maeneo mengine ikiwemo kubana matumizi, kwa sababu mapato ni namna unavyo ya manage ulionayo, lakini namna unavyo yaongeza usiokuwa nayo. Lakini kusimamia kwa ufanisi, ilani inasema kusimamia kwa ufanisi matumizi ya fedha za umma. Sasa unasimamiaje? Sisi tunachosema ni simamia kwa ufanisi. Unasimamiaje ni pamoja na hayo hatua hizo anazozichukua. Lakini yako mambo mengi ambayo karibia 99% ya mambo ambayo Magufuli anayafanya Kinana aliyazungumza kwenye ziara. Bakari alikuwepo. Kinana alizungumza habari ya sherehe kuwa nyingi na zinatumia pesa nyingi bila sababu. Kinana alizungumza habari ya safari kuwa nyingi sana, tena nyingi za nje na zingine za ndani zisizokuwa na tija. Ndio maana unakuta mawaziri muda wote wamevaa suti. Kama mnakumbuka hata ile habari ya mawaziri mizigo ilitokana na habari hii kwamba unakuwa na waziri ambaye siku zote unamkuta yuko airport anasafiri first class yeye na delegations zake. Tulidhani haya mambo, na Kinana siku moja Mbeya nadhani alisema tungeweza kufanya mambo makubwa sana, lakini kwa sababu hatukusimamia vizuri mapato, matumizi na namna ya kufanya mambo yetu, kwa hiyo tumejikuta hatukufanya mazuri sana. Kwa hiyo katika kipindi hichi, ombi langu katika kipindi hichi cha utekelezaji sasa wa yale tuliowaahidi wa Tanzania, tunategemea sana support yenu. Sana. Pale serikali itakapofanya vizuri, si vibaya kuwasifia wamefanya vizuri, kwa sababu nao ni binadamu, wanahitaji kutiwa moyo. Lakini pale itakapofanya vibaya, msiogope. Na wala sisi hatutajisikia vibaya. Semeni kabisa, kosoeni, elekezeni, toeni maoni yenu, kwa sababu nyinyi ndio mdomo, ndio sauti ya wananchi barabarani kule. Siku moja aliniambia Profesa Mwandosya, leo nitamtaja, nimekuwa nikitoa huu mfano. Aliniambia wakati fulani palikuwa na maneno ya magazeti yafungiwe na siku nyingi kidogo. Akasema kwenye kikao fulani, akasema siku mkifungia magazeti, ipo siku moja mtaamka asubuhi mtakuta watu wako Ikulu pale wanataka kuchukua Ikulu yao, kwa sababu mtakuwa mmewaziba midomo ya kusemea. So you better waacheni tu, hata wakitukana wakisema waacheni, kwa sababu ndio eneo ambalo watu wanaweza ku-air kila wanachokifikiria. Kwa hiyo kwa kweli lengo la ziara, pamoja na kuwashukuru kwa kazi mliotufanyia nzuri, tunashukuru mmefanya kazi nzuri sana, lakini kuwaombeni support yenu kwenye kutekeleza ilani yetu ya uchaguzi. Ni ilani kubwa. Na hata ukiangalia hotuba aliyotoa Magufuli bungeni ni mjumuisho wa maneno aliyoyatumia wakati akiomba kura. Na hii inathibitisha jambo moja tu kwamba hatukuwa tukiomba tu kura, yani zile ahadi tulikuwa hatuzitoi kwa lengo la kuomba tu kura, tulikuwa tukizitoa kwa kumaanisha kwamba tunataka tuwafanyie Watanzania. Na ndio maana kwa kusisitiza hotuba yake ya bungeni ikajaa ahadi na misimamo ile aliyoitoa wakati wa kuomba kura. Tunahitaji sana msaada wenu, namna ya kutafsiri, ya kuoanisha yanayoendelea na ilani ya uchaguzi. Kwa sababu wako watu watataka kujaribu kupotosha, kuonyesha kwamba unajua hili ni jambo jingine tu. Mtu mmoja aliandika anasema Magufuli ameweka pembeni ilani ya uchaguzi ya CCM, anatekeleza ya kwake. No, no, no. Hawezi kutekeleza ya kwake. Yote yamo ndani ya ilani ya uchaguzi. Anayoyafanya yamo ndani ya ilani ya uchaguzi. Ambacho hakitakuwemo humu ni mipango ya kufikia lengo. Lakini lengo limo humu. Lazima lengo aje alifae humu. Ila namna analifikiaje lengo, huu sasa ni ubunifu wa mtekelezaji ambaye ni serikali. Na hata wakati nilipokuja hapa nilisema kazi yetu sisi tutaweka lengo, Alafu tutamtafuta mtu mwenye uwezo wa kulitekeleza lengo tuliloliweka. And we think Magufuli na timu yake so far amefanya vizuri. Tunamwombea apate baraza zuri la mawaziri ambao wataelewa hii kasi na wataendana nayo, sababu lengo letu tukiweza safari hii tuitekeleze ilani kwa sehemu.